Maskini maskini chawa chawa.
Wanalijua hilo Gigy, wanalijua hilo.
Alichamba mwanzo, muulizeni leo ndugu yake. Maliza Aristote.
Bwana Aristote, basi la Gigy umeliona?
Nimeliona Gigy, yani Gigy kafanya mambo kama unavyoona. Hii inaitwa tips. Tips. Na Gigy alivyoniambia hapa ni 24 hours, kwa maana mpaka hadi asubuhi watu wapo. Vinywaji naona mweti za kutosha, bucket za kutosha, master kibao, ndio kama hivi. Gigy anaga shughuli mbovu. Alafu kitu nachompendea Gigy, sherehe ya mtu yoyote ukimwita Gigy lazima afanye nini? Aitike. Kwa hiyo watu lazima ndo kama hivi tumemsupport bila kutumia nguvu.
Watu wanasema kwamba Gigy hana dogo, akialikwa anaalikika na hata sherehe yake anaitendea haki. Wewe kwako unalionaje?
Ni kweli Gigy hana dogo, kwa sababu Gigy akialikwa anaitika, naye akialika watu wanaitika. Ndio kama tunaona mastaa wakubwa wapo ndani. Kuna mastaa wakubwa wengi, kuna 5 star wapo kibao, ndio kama hivi. Gigy ni mtu wa watu. Ukiona mtu mwenye haelewani na Gigy ana matatizo yake binafsi, lakini Gigy ni mtu wa watu. Hana timu. Siku zote Gigy hana timu. Gigy ni mtu wa watu.
Okay, na ukiwa kama mzee wa vikao, mambo yote muhimu unayajua. Gigy kwa upande wako unamuonaje kwanza katika
Leo kapendeza, alafu leo ana hela, alafu isitoshe ndo kama hivi mazingira mazuri. Hebu tutajaribu, hebu check, hebu ona hivi vitu, ona hivi vitu. Unaona? Moeti hizo zinafunguliwa. Kwa hiyo yuko vizuri. Acha tupate, kwa sababu bado sijatupia vyombo, ndio maana unaona sijachangamka. Hata nitupie vyombo. Alafu baadaye tena tufanye nini? Twende hewani.
mambo mengi lakini yamemsumbua hapa juzi kati kutokana na ugomvi huku na pale wa mzazi mwenzake. Wewe kama mtu wake wa karibu.
Kutokana na nini? Ongeza sauti.
Mambo mengi.
Haujala bado.
Okay, mambo mengi yamekuwa yakimzingua hapa juzi kati kutokana na ugomvi wa kutoelewana na mzazi mwenzake. Ukiwa kama mtu wake wa karibu, unalipi katika hili wewe? Maana
Kwenye masuala ya ugomvi kwa baba na mama au mtu na mpenzi wake, huwa mimi siingiliagi hivyo vitu. Hivyo vitu yani viko deep sana, ni vitu yani viko very sensitive sana. Siingiliagi hayo masuala. Mahusiano mimi siingiliagi kabisa. Unanielewa? Kwa sababu utajua hivyo. Kwa hiyo yani niulize maswali yanayohusiana na hapa, lakini mahusiano usiniingize kabisa.
okay,
Kwa sababu mahusiano yana changamoto sana.
Bosi Irene, ile video ambayo uliposti bwana Aristote umetushtua kidogo. Hebu tupe katika hili.
Ipi hiyo? Ila aliolewa.
Ile ni ndoa.
Wewe umeonaje?
Watu wanasema kwamba ni mchongo, si movie. Wewe unalipi katika hili?
No, sio ndoa. Ile sio ndoa. Labda niwape tu yani niliweke wazi, ile sio ndoa. Kuna project fulani anafanya ndio kama vile zile clip, lakini sio ndoa. Ndoa Irene haitakiwi kuwa vile. Irene akisema afunge ndoa, mji lazima usimame, dunia lazima ijue kama Irene kafanya nini, kafunga ndoa. Anaga jambo dogo. Wewe umeona yeye mwenyewe alikuwa serious, hakuwa serious. Kwa hiyo ile sio ndoa, ni mapicha picha tu yale. Kwa hiyo calm down, yani mrelax. Ila ndoa inakuja. Ndoa inakuja kwa sababu boyfriend wake ameniambia kabisa kama ndoa inakuja. Soon mtatangaziwa. Lakini ile ya juzi jana mapicha picha yale, ile sio ndoa. Hope mmenielewa.
Kwa hiyo ni madrama Aristote, leo unatuambia ile ni madrama. Wakati tumeona
Sio madrama, nimesema kuna tofauti ya madrama na mapicha picha. Unaelewa eh? Yale ni mapicha picha.
Okay. Gigy Money ni moja kati ya msichana ambaye mara zote huwaga hakagi na kitu moyoni. Yaani kama kuna kitu kinamkera yeye mara zote anakiongea, iwe kwa masiara ama kwa serious. Katika hili labda pengine unazungumza nini labda juu yake?
Huyo ndio Gigy. Huwezi kumbadilisha. Gigy hataki kukaa na kitu kinyongo. Kwa hiyo Gigy ukimboa lazima akupeleke hewani. Kwa hiyo ukimboa Instagram unamalizana na Instagram. Ukimboa nje ya Instagram unamalizana. Kwa hiyo Gigy anaga kinyongo. Gigy ni mtu wa watu. Yaani Gigy yuko real, hafeki maisha. Gigy hafeki, yuko real. Na wote mnajua kabisa kama Gigy yuko real. Na nachompendea hicho. Gigy ingekuwa na fake usingeniona hapa mimi Aristote. Sionekanagi sehemu tofauti, yani hivyo. Hivyo.
Huingilii masuala ya ndoa, lakini mgogoro ambao unaendelea kati ya Gigy na mzazi mwenzake Baba Maira, kwa haraka haraka taswira ya juu juu, wewe ni mume lakini pia ni baba, unaona ni nani ambaye anafeli katika hili?
Siwezi jua anayefeli yupi. Nishakwambia masuala ya ndoa ni very sensitive sana. Masuala ya ndoa ni very sensitive sana. Kila ndoa ina changamoto zake. Kwa hiyo masuala ya ndoa, waandishi wa habari msio mnauliza sana hivyo vitu. Hivyo vitu vina changamoto zake. Wewe mwenyewe wewe na mpenzi wako mna changamoto zenu. Kwani ulianza kudate nao mpaka leo ndio uliye naye? Ushaachika mara nyingi tu. Kwa hiyo masuala ya ndoa ni very sensitive. Kwa hiyo hayo mambo yaache kama yalivyo. Masuala ya ndoa ya Gigy achana naye na mzazi wake. Watamalizana wenyewe, walipokuwepo hamkuwepo. Sijui unaelewa.
Kwa hiyo msitafute tuongee vibaya. Mimi ni baba wa familia, mimi niko kwenye ndoa na experience kubwa. Kila ndoa ina changamoto zake, lakini haina haja kufaidikisha jamii. Jamii ijue kabisa kama kuna kwenye ndoa yako kuna changamoto. Sijui unaelewa. Hivyo vitu ni very viko private sana. Waandishi wa habari acheni hivyo vitu. Nyinyi kwani wapenzi wenu hamzungumzi nao jamani?
Bwana Aristote, ukaribu wa Mwijaku na Baba Levo, wewe unauzungumziaje?
Kuhusu vipi?
Unauonaje ukaribu wao?
Hawana tofauti yoyote. Mwijaku, Baba Levo, Baba Levo Aristote, Mwijaku Aristote. Sisi ni family. Sisi ni family, tunatafuta hela. Tukikutana tuna enjoy, tunakula pamoja, tunafanya mambo mengi. Tukisha kuwepo Instagram hivyo tunawavuruga tu, lakini sisi ni family. Hatuna tatizo. Si unaona Dulla Makabila? Dulla Makabila ametoka kwenye reli karudi mwenyewe. Huyo ndo Diamond. Tukutane Instagram.
Okay. Kwa hiyo unamwambiaje sasa Dulla Makabila karudi aache yale mambo yake yote ama afanyeje? Semaje atulie pale pale.
Kuhusu nani sasa?
Dulla Makabila mambo
Dulla Makabila kaomba msamaha kwa Diamond. Nikizani mmeona waraka wake, kaweka waraka mrefu sana. Sijajua ile barua ameitunga baada ya muda gani, sijui nahisi ni barua alikuwa anaandika kidogo anaondoka. Anaandika anaondoka. Kwa hiyo imekamilika leo. Ndio hiyo barua amefanya nini? Kaamua kuiweka. Kaipitia sana zile spelling. Na ile barua hajaandika, inaonekana kuna mtu amemsaidia. Kwa sababu imetengenezwa, yani imetengenezwa sana. Yote tisa, Dulla Makabila kamkosea Diamond. Hilo linafahamika. Hajamkosea Diamond kwa bahati mbaya. Na sio kama amemkosea Diamond, Diamond kasikia maneno kwa watu kama Dulla Makabila kamkosea. No. Hiyo clip ipo. Dulla Makabila kamkosea real, na yeye mwenyewe nafsi namcha kama amemkosea nani? Diamond. Unapomkosea Diamond, sisi sijui naelewa. Ukishamkosea nini? Ya mchongo utaijua, na range real utaijua. Umeoneshwa kadi? Umeoneshwa kadi?
Lakini karudi na maana kwamba
Umeoneshwa kadi?
Cheti kiliwekwa hadharani alipost kupitia mtandao wa Instagram.
Ha? Zile ni range za mchongo, ni range zinazopita Tunduma. Naomba hilo jambo liache hivyo, sijataja majina ya watu. Kesho kesho kutwa naomba mninukuu.
Okay.
Range ya mchongo ina cost kama shilingi ngapi hiyo range ya mchongo?
Nini?
Hiyo range ya mchongo.
Range ya mchongo, hata wewe unaweza kuwa na range ya mchongo. Range ya mchongo si unakaa na mwenye range tu unamwambia jamani, mimi naomba maisha yanaendelea. Kwani kibao kuandika Aristote 1 Aristote 2 kinakosa shilingi
unawapa muda gani kwenye mahusiano?
nini?
Muda gani unawapa?
Kwani wako kwenye mahusiano?
Ndio mimi nakwambia sasa.
Wako kwenye mahusiano?
Ndio mimi nakwambia.
Wapo. Wewe ndio umeniambia, mimi najua wako kwenye mahusiano.
Okay, bwana, lakini Aristote, wewe unahisi kwa nini Dulla Makabila amerudi WCB?
Sasa ndio unawapa muda gani?
Unahisi nini kimempiga mpaka amewaza amesema ngoja nirudi kwa Diamond Platnumz?
WCB ni kama maji, usipoyaoga utaenda nayo chooni, usipoenda nayo chooni utafulia nguo. Diamond yani hamna sehemu utamkwepa Diamond. Popote pale utakapomkwepa Diamond utakutana naye tu. Huko unapoenda utakutana naye. Kwa hiyo amezunguka akagundua kama hamna mziki bila Diamond kwa sasa hivi. Kwa Tanzania hamna mziki bila Diamond. Yaani atatapata hapo, tutatapo naenda huku narudi, lakini hamna mziki kama usipokuwa karibu na Diamond.
Okay, bana, asante sana.
Ya?
Asante.
Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha.